Habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sasa ni kupitishe viwanjani ukazifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja tuangazie taarifa za hapa nyumbani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amezitakia neema klabu za Simba na Young Africans kwa kuzitafutia udhamini utakaozisaidia klabu hizo kuendelea kutengeneza ustawi wenye tija na maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu kwa ujumla. Kauli hiyo ameitoa wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha Suluhu Sports Academy Mkunguni, Kizimkazi, Zanzibar, kwa ajili ya kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo kwa vijana.
Simba Yanga. Sasa mimi mama yao nipo katikati, nipo katikati. Akisemwa vizuri Simba mi napiga makofi, akisemwa Yanga mi nafurahi hivyo. Na kuliko kuwa na Simba Day na Yanga Day, Waziri Mkuu Simba Day hakuwepo, kwa hiyo nikapiga kuwapongeza. Ilipokuwa siku ya pili Yanga Day, makamu wa rais alikuwepo, nikasema huyu jamaa Yanga huyu. Kwa hiyo nikasema jamani, nafurahi, lakini jana mdogo wangu Kasim hakuwepo, lakini nafurahi leo makamu wa rais yupo kwenye Yanga, mi dada yao nipo katikati. Sasa kwa sababu nipo katikati, nataka kuwaambia, najua wadhamini au washika vilabu vile wanafanya jitihada kubwa sana, lakini pamoja nao nimeongea na wadau wawekezaji wetu wakubwa hapa. Mmoja nimempa Yanga, mmoja nimempa Simba, wasaidie.
Haya, tukiendelea kusalia na taarifa za hapa nyumbani, wanariadha wa mbio za uwanjani wameuomba uongozi wa shirikisho la mchezo wa riadha Tanzania RT kuratibu mashindano ya mbio za uwanjani kulingana na kalenda ya shirikisho hilo ili kutoa fursa sawa kwa wakimbiaji kuelekea mashindano ya kimataifa. Mwanamichezo Hababi Mohamed kutoka kaskazini mwa Tanzania ndiye ambaye anakuja na undani wa taarifa hii.
Ni kuelekea mashindano ya mchezo wa riadha ngazi ya taifa ambapo mikoa ya Tanzania bara na visiwani inakutana mkoani Mwanza kwa ajili ya kuonyeshana undava pamoja na vipaji mbalimbali kwa wanariadha chipukizi. Transfora Musa na Gasisi Gigasa ni baadhi ya wanariadha, kwa pamoja wanaeleza namna walivyojiandaa kuelekea michuano hiyo chini ya shirikisho la mchezo wa riadha nchini Tanzania RT.
Kwangu mimi naona ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu challenge kama hizi zinakupa matokeo halisi ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza kukimbia katika uwanja, si barabarani tu, bali inaonyesha ni jinsi gani wewe unaweza kukimbia mbio za uwanja.
Mbio fupi hizi za uwanjani ni kweli kwa Tanzania bado hatupewi kipaumbele kama wenzetu. Unaweza kukuta mbio ndefu kwa mwezi wana mashindano hata mara nne, lakini sisi ni mashindano kama mawili tu ya taifa na mashindano ya Tulia.
Wakanyigo Oswald Kahuruzi ambaye ni miongoni mwa walimu waliobobea katika mchezo huo, huku katibu wa chama cha riadha mkoa wa Arusha Robert Steven Akwari akitoa neno kwa ajili ya RT katika kuongeza idadi ya washiriki katika timu za mikoa.
Trial ya kwanza ilifanyika Kilimanjaro, tumeshachuja vijana. Hii ilikuwa ni trial ya pili kwa sababu mashirikiano ya muda mrefu ambayo tunafanya kati ya mikoa hii ya kanda ya kaskazini.
Vijana wamekimbia vizuri, wameweka rekodi nzuri. Kwa mfano vijana ma sprinters, tumekuwa na uhaba mkubwa wa ma sprinters kwa miaka minne mitatu iliyopita, lakini sasa hivi tumefanya kazi kubwa ya uzalishaji kwa ndani ya hii miaka mitatu. Umeona wakimbiaji wazuri, relay imekimbiwa vizuri hapa, mbio za vijiti. Kwa michezo yote ambayo tutakwenda kuicheza kuanzia mbio zile za kwenye track na pamoja na field events.
Kutoka Arusha kaskazini mwa Tanzania, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Viwanjani ya Clouds TV.
Na taarifa hiyo inatupa kibali cha kwenda kuzitazama taarifa za kimataifa. Klabu ya Juventus ipo tayari kumuuza kwa pesa kidogo mshambuliaji wake Federico Chiesa ili aondoke kabla ya kumalizika kwa mkataba wake. Chiesa ameondolewa katika mipango ya kocha Thiago Motta huku ikielezwa ni kutokana na masuala ya kiufundi zaidi. Barcelona inatajwa kuiwania saini ya nyota huyo mwenye umri wa miaka 26, ingawa masuala ya kiuchumi ya klabu hiyo ya Hispania huenda ikawa kikwazo cha kukamilishwa kwa uhamisho huo. Barcelona inatajwa ipo tayari kulipa kiasi cha euro milioni 15 kwa ajili ya kuinasa saini ya Chiesa ambaye alinunuliwa na Juventus kwa dau la euro milioni 60. Raia huyo wa Italia si chaguo la kwanza la Barcelona Kwani wababe hao wa Hispania ambao wangependelea kuinasa saini ya Nico Williams na Rafael Leao.
Nam, asante sana Sportsled Nura Muhamedi, mama wa Euro, kwa taarifa hizo za viwanjani ambazo ndizo zinapelekea rada ya kutamatika usiku wa leo. Ulikuwa nami Asia Matona na mwenzangu mkalimani wa lugha ya alama Fausta Salakana. Niseme asante na tunakutakia usiku mwema.